Wananchi wanaowasemea wao wepi? Halafu wanahoji kwa nini 97%? Kwa nini isiwe? Waswahili wanasema paukwa pakawa. Wao hawakuwepo, na wale 16 waliokuwepo ni wadogo sana. Wao ambao wangetingisha CCM hawakuwepo. Hakukuwa na Chadema, hakukuwa na ACT, ndio ambao tungekwenda nao. Na sisi tulijitayarisha kwamba tunakwenda kupambana na vyama vyenzetu vikubwa. Hawakuwepo. Mwananchi afanyeje? Tunataka kuambia hata hawa wafuasi wao walipigia Chama cha Mapinduzi. Walipigia Chama cha Mapinduzi. Wale wanaohoji kwa nini 97%, hiyo ndio kilichotokea. Ni 97% ya waliopiga kura, sio ya Watanzania wote. Ya waliopiga kura ni 97%. Kazi imefanyika, kampeni imefanyika na watu wameelewa, wamepiga kura. Na Mungu ni mkubwa kwamba lile balaa lao walilianza saa 5 sijui 6, watu walishajipeleka mapema asubuhi, wakapiga kura wakaondoka. Mungu ni mkubwa, hasa kwenye miji, hawakufanya kote, hasa kwenye miji. Kwa hiyo ndugu zangu, sisi ni Watanzania. Tanzania itajengwa na Watanzania. Jeraha limetokea, lazima sisi Watanzania tutibu jeraha letu. Na hili sio la kwanza. Tulipata jeraha kama hili 2001. Ni Watanzania sisi sisi tukatibu jeraha letu. Jeraha hili halitatibiwa na nje. Nje tutawekewa masharti, tutafutiwa misaada, sijui tutawekewa nini gani, lakini watakaotibu jeraha hili ni sisi Watanzania. Niwaombe tukae kwenye majukwaa yetu. Wazee mna majukwaa yenu, na kwenye majukwaa yenu mna dini mbalimbali, mna makabila mbalimbali, mna vyama mbalimbali, lakini wote wazee wako kwenye majukwaa yenu. Kaeni mzungumze. Kaeni mzungumze, vijana wetu wasitumike walivyotumika. Unaporudi leo mzee na kulia kijana wako kaumizwa mguu, kijana wako kwa bahati mbaya alikufa, ulishindwa nini kumzuia asitoke? Ulishindwa nini kumwambia maneno ya hekima asiende? Tukawaachia. Sisi ndio wazee wa nchi hii. Tukae tuzungumze na vijana wetu kwenye mabaraza yetu na kwenye majukwaa mbalimbali, viongozi wa dini. Kama kweli vizimba vile tunavyoingia msikitini, Allahu Akbar, Allahu Akbar, na madhabahu yale tunayoyatumia, kama kweli tunayatumia kwa moyo na kumsabili Mungu, twendeni tukamsabili Mungu. Tuacheni huu uchochezi unaotokea, tuacheni, tusende kumtania Mungu. Huku ni kumtania Mungu, kuchukua utashi wako binafsi wa nafsi yako ukauingiza ukauvisha majoho ya dini. Hapana, huku ni kumtania Mungu, ni kumtania Mungu. Tuacheni kumtania Mungu. Ndugu zangu, nimesema kazi yetu sasa ni kuziba jeraha, na hapa nataka nizungumze na watoto wangu pia wanaoangalia mbele, vijana wangu hawa na wengine walio nje wanaoangalia mbele 2030. Safari hiyo isiende kutuvurugia nchi yetu. Nilizungumza na mawaziri wangu nikawaambia, na muangalia mmoja mmoja, una interest ya huko, kaa nje, kafanye huko, usifanye ukiwa ndani ya serikali yangu. Nimekuweka hapo ukatumikie wananchi. Interest yako ya huko mbele, twende utaikuta huko mbele. Mungu ndio anajua nani kiongozi wetu baadaye, ni Mungu peke yake ndio anajua. Kwa unaweza ukajipanga, unaweza ukawa na mikakati, unaweza usiwe. Kwani wangapi waliomba na wakapanga na wakawa na mikakati? Walikuwa na nguvu zote mpaka za kifedha walikuwa. Mungu ndiye anajua nani huko mbele ndio kiongozi wetu. Kwa ile safari 2030 Isiende kutuharibia nchi. Ndugu zangu, mengine yaliyosemwa na wazee hapa nimeyapokea. Waziri wao yupo ambaye atashughulikia shida zao. Na mimi katika ziara zangu kote Tanzania, nikifika ndani ya mkoa, la kwanza ni kuonana na wazee wa mkoa ule kote. Toka niko makamu wa rais mpaka nimekuwa rais, huo ndio mtindo wangu. Nikifika ni kuonana na wazee wa mkoa. Tatizo hapa linakuja Dar es Salaam ni mji. Kwa hiyo ukiwa Dar es Salaam unajihisi niko Dar es Salaam makao makuu. Ukiwa Dodoma, niko Dodoma makao makuu. Lakini ukifanya ziara mikoani huko, nikifika la kwanza ni wazee, nasikiliza shida zao, nasikiliza maoni yao, yote tunayajua na tunapeleka wizarani kwao ili yafanyiwe kazi. Na katika tunayoyafanyia kazi ni hiyo, kujua kwamba kila tunapozeeka na miili yetu nayo inahitaji haja maalumu ya matibabu. Kwa hilo nalo tumelishughulikia. Ndugu zangu, baada ya kusema hayo, niseme tena kwamba kuna madai ya haki, lakini haki huja baada ya wajibu. Fanya wajibu wako, udai haki. Lakini pia katika kudai haki tumekubaliana njia za kudai haki. Sasa timiza wajibu wako, useme mimi nimetimiza wajibu wangu, lakini haki hii sikuipata. Kwa hiyo nenda kwenye vyombo vinavyotoa haki, uende ukadai haki yako. Japo wanasema haki haiombwi hudaiwa, sio madai haya waliofanya wenzetu, hapana. Tumeweka vyombo vya madai ya haki. Kwa hiyo wale wote wenye madai ya haki tutimize kwanza wajibu wetu, halafu twende tukadai haki zetu. Nimesema jenga nchi ni mwananchi. Kwa hiyo sisi ndio wananchi wa Tanzania. Uwe unatambua uwepo wa serikali hii, uwe hutambui uwepo wa serikali hii, serikali ipo inaendesha Tanzania, na sisi ndio wananchi wa Tanzania tunaotakiwa kusimama, kushikana, kufanya umoja wetu, kuweka nguvu kwenye amani na utulivu wa nchi yetu. Tanzania oye! Ndugu zangu, kaka zangu, dada zangu na wadogo zangu, niwashukuru. Niwashukuru sana kwa nafasi hii mlionipa. Niwashukuru kwa jukwaa hili mliloliandaa. Nimewasikia, mmetusikia. Nataka niwaambie, wakati wowote mna haja ya kuonana na mimi, basi mimi niko tayari kama Samia, kama Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kama Amiri Jeshi Mkuu wa nchi hii. Niko tayari kuonana nanyi wakati wowote. Kama nina kazi nitawaambia kipindi hiki nina kazi, tufanyeni kipindi hiki, lakini niko tayari kwa mazungumzo. Asanteni sana.